Maganga, nadhani kila kitu kipo good.
Na.
Nimejitahidi kupambana kuhakikisha jambo hili tunaliweka sawa. Sasa basi, hakikisha jambo hili unalifanya kuwa siri. Usisubutu kumwambia mtu yoyote, hata kama ni rafiki yako wa damu ambaye mnaambianaga vitu vya siri. Usisubutu kumwambia. Ukijichanganya tu Maganga, ukijichanganya tu Maganga wewe, hey, watakuswekelea ndani. Sasa mimi naondoka, sawa? Nina ndani kalale katulie, jambo hili liko sawa. Tutaonana asubuhi.
Mjomba. Mjomba, unajua kuna kitu kimetokea nyumbani, mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Kitu gani hicho?
Ile maiti bado ipo ndani.
Semaje wewe?
Nimeamka asubuhi, nimekuta ile maiti iko ndani.
Hii inawezekanaje hii? Ni maiti ama ni usingizi unakusumbua?
Sio usingizi mjomba, ni jambo la kweli kabisa.
Hii inawezekanaje?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mjomba.
Ngoja, nisubiri. Sawa? Mjomba, ni kweli maiti iko ndani. Sasa ili jambo linawezekana wezekanaje hili? Mbona kama linanichanganya hivi? Sasa sikiliza mjomba. Inabidi turudi kule kule tulikozika ili tukahakikishe kwa mara nyingine. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Mjomba, hapa si ndo mahali tulifikia ule mwili jana?
Ndiyo, ni hapa. Na mbona paonekane kama ni sehemu ambako tulifukia kitu?
Ni hapa hapa. Maganga, ni hapa hapa kwa sababu hili koleo hili tulisahau jana usiku. Laiti tusingelikuta hili tungesema sio hapa, lakini ndo hapa.
Kikweli mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mjomba.
Sasa Maganga, mimi kama mtu mzima ambaye nimekutangulia kuona jua, akili yangu imepevuka, inaona vitu vingi kwa wakati mmoja. Naweza nikaona vitu 100 kwa wakati mmoja. Hapa sio bure mjomba. Hapa kuna kitu.
Mjomba, kiukweli mimi hili jambo linanichanganya sana. Hivi mjomba, kama jana hatukufukia mwili wa yule binti kwenye ile shimo, tulifukia mwili wa nani?
Mjomba, mimi ndio maana naona natembea kama nimepoteza sensibility. Jambo hili mimi limenichanganya. Hivi mjomba, naomba nikuulize swali. Una uhakika kwamba yule ambaye tulimkuta jana pale kwenye chumba chako ni yule ambaye tunaenda kumzika?
Namfahamu vizuri sana yule binti. Nina muda mrefu sana nipo naye. Ndio yule yule tuliokwenda kumfukia kwenye lile shimo.
Hapa kuna namna mjomba. Mimi ni mtu mzima, nimekula chumvi za kutosha, nimekutana na kila aina ya vikingi. Hapa kuna namna, sio bure. Nakwambia ukweli mjomba, utakuja kuniamini. Hapa kuna namna, kwa sababu haiwezekani jambo hili liwe hivi.
Sasa tunafanyaje mjomba?
Hivi ni mara ngapi nimekukataza hiyo tabia yako ya kupata wanawake na kuwapeleka chumbani kwako? Maganga, uambiwe na nani wewe ili uelewe? Uambiwe na nani wewe ili hicho kichwa chako kiweze kusikia? Hebu tazama sasa, kesi inakuja mbele yako. Maganga, tunakupoteza, unaenda kufungwa mwanangu, na hakuna hata mmoja ambaye atakayekanyaga huko polisi kwa ajili ya kukutoa kwa ujinga wako huo. Na siku zote asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Dada, jamani, huu sio muda wa kugongeshana vibao, ni muda wa kuangalia tunamsaidiaje Maganga, tunamtoaje kwenye tatizo hili, sijui unanielewa. Lakini tukianza kugongeshana hapa tena mavibao hapa, hatutatui tatizo, tunaongeza tatizo, sijui unanielewa.
Hivi kaka, unafikiri ni mzazi gani asiyekuwa na machungu na mwanaye akaweza kulipokea hili? Hata kama tukienda pale kwake, unadhani ni nani atakayetuelewa kwenye jambo zito kama hili? Haya yote kwa sababu ya huyu mjinga.
Dada, mimi nina wazo moja la msingi, kama tukilitendea kazi inaweza likasaidia. Huyu mjomba Maganga huyu inabidi tumtoe kwenye hiki kijiji kwanza, tumpeleke kijiji cha pili aende akakae. Sisi huku tukizungumza na wazazi wake na yule binti, sijui unanielewa. Watakapokubali jambo hili likaisha, basi tutamuita mjomba Maganga aje aendelee tena kukaa na sisi hapa kwenye kijiji hiki. Lakini bila hivyo mjomba Maganga kweli watamswekelea ndani. Sasa akimswekelea ndani, nafikiri dada wewe utavumilia? Wewe utajisikiaje wewe? Si lazima leo itakuuma. Kwa kumgongesha vibao sio tiba. Huyu tumpeleke kijiji cha pili.
Kaka, na je wazazi wake wasipokubali?
Baba. Baba. Mzee. Samahani kidogo. Habari ya saizi Faza?
Habari za saizi mzuri, labda za kwako.
Namshukuru Mungu tu aliye mbinguni anatujalia afya na uzima, tunaendelea tu vizuri. Lakini samahani sana kwa usumbufu.
Bila samahani.
Wakati niko pale nyumbani kwangu naongea na familia yangu, nimeona kama umetuangalia sana, yaani kitendo ambacho moyo wangu ukakosa kabisa amani. Nikasema labda nijaribu kukukimbilia nikuulize kama kutakuwa na shida yoyote, jaribu kuniambia ili tujaribu kuitatua.
Mimi sina shida na familia yenu, ila mimi namtafuta mwanangu. Leo hana siku ya tatu hajarudi nyumbani.
Aisee, pole sana mzee wangu.
Asante.
Sasa umejaribu kwenda labda kwa mwenyekiti au ukaenda kwa balozi ama kwenye wale nyumba kumi ukajaribu kutoa taarifa juu ya kupotea kwa mtoto wako. Lakini mzee wangu, mara nyingi mimi huwa naona kama mtu amepotea, wanabandika zile picha, yani ile picha ya mtu aliyepotea kwenye mti, ama unakuta amebandika kwenye nyumba, ama wakati mwingine unakuta mtu ameshikilia ile picha anatembea nayo, ili akikutana na mtu amuulize kwamba mtu huyu unamjua? Kama anamjua atamwambia ndio, na kama hamjui atamwambia hapana. Sasa mzee wangu, naona wewe unatembea huna picha, huna chochote. Sasa tutajuaje mtu aliyepotea? Labda ungekuwa na picha kidogo ingekuwa afadhali.
Unamjua huyo binti?
Huyu ndo mtoto wako aliyepotea? Huyu simjui mzee wangu. Ii, sasa mbona anaonekana amenona kabisa? Labda alikuwa na shida yoyote.
Huyo hana matatizo yote, ila kama utamuona au ukasikia taarifa zake popote, naomba unifikishie. Mimi naitwa Mzee Kesi, ni mgeni hapa katika hichi kijiji.
Ndiyo, namfahamu. Yule ni baba mzazi wa binti ambaye aliyefia kwenye chumba changu. Mjomba, kwani amejua kama binti yake nilikuwa naye mimi?
Sidhani kama atakuwa amejua, lakini madai yake ni kwamba na siku ya tatu hujamuona mtoto wake, na kitu kingine anaendelea kumtafuta.
Yaani mwanangu, unapata wapi ujasiri wa kukaa na mtoto wa mtu siku 3 nzima ndani, tena bila taarifa ya aina yoyote? Umeona madhara yake ya kufanya ndoa ya siri isiyokuwa na mshenga wala barua. Hivi unajua nimekulea kwa shida kiasi gani wewe baada ya mama yako kufariki? Maganga, nitegemea utakuwa faraja kwangu, lakini leo imekuwa ni kero kubwa kwangu.
Mjomba,
Naam.
usijali, kwa kuwa mjomba wako niko hapa, nitapambana kila hali, kila rangi.
Nakwaje ndugu yangu?
Safi kaka.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Sasa kuna kipindi fulani nilikuwaga na kuonaga na binti mmoja hivi. Mara nyingi sana ulikopo anakujaga nyumbani kwako. Sijui unamkumbuka yule binti? Sasa kuna mzee mmoja nimekutana naye hapo njiani, alinionyesha picha yule binti kwamba yule binti anamtafuta. Yule binti haonekani kwao muda mrefu sana. Kwa hiyo nikaona bora nije nikupe hiyo taarifa na nikuulize kama uko na mtoto wa watu, ndugu yangu, mruhusu aende kwao.
Kiukweli kaka, mimi sijui wapi alipo.
Sawa, haina shida. Lakini mimi nimekwambia hivyo kwa jinsi alivyokuwa anamtafuta yule mzee na historia ambayo alikuwa akiitoa yule mzee, ni jambo kidogo la kutisha sana. Na hapa kijiji kizima wanakutagi wewe.
Kiukweli kaka, mimi sipo naye na hata kwangu hayupo kabisa.
Hebu liangalie hili. Kama unaweza na wewe pia msaidie yule mzee kumtafuta kama hujamuona.
Sawa.
Maganga. Maganga. Oh. Maganga mwenyewe mwe. Vipi bi mkubwa yupo?
Anahisi atakuwa ndani.
Mimi nimetoka nyumbani kwako sijakukuta. Nikasema huyu moja kwa moja atakuwa kwa hanti shangazi. Ndugu yangu, unakumbuka nilishawahi kukuambia kwa kuna kijana funzi fulani mwaka jana nilikinunuliaga kaunta buku alafu kikaingia mitini. Leo kaingia katika 18. Yaani hapo mimi na golikipa nipaishe, nigongeshe mwamba, niingize nyavuni. Katoto kamenipigia. Oh, Kipara upo wapi? Nikamwambia nipo nyumbani. Oh, basi mwenzio unajua kabisa nakaribia kumaliza form 4 na nilikwambia nikikaribia kwenye form 4 ndo tutanane leo. Ukasema ah, sawa dakta. Sasa mtoto anakuja. Nikaona nije kwa ndugu yangu unipe key nikashindue.
Kiukweli Kipara, mimi leo siwezi kukupa funguo.
Unajua Maganga wewe una masiara sana basi. Hebu acha masiara yako basi. Mtoto kala ila akaunta buku mbili kwaya tu. Kweli ndugu yangu, acha mambo ya infection bwana. Hebu nipe key bwana. Maganga.
Kwani hauwezi kutafuta sehemu nyingine yote ukaenda kwa leo tu? Kwa sababu hata hivi hapa unaponiona nimebeba libegi naondoka mara moja.
Maganga, mara ngapi unasafirigi wewe? 1 week, 2 week. Mpaka siku nyingine inachukua mpaka mwezi, unanipa funguo yako, unakuta chumba chako kisafi. Alafu isitoshe, mimi mwenzio nikinaniliu naambiaga watoto wafue mashuka. Kwa hiyo acha hofu bwana Maganga ndugu yangu. Nipe key.
Kipara, naomba unielewe. Mimi leo siwezi kukupa funguo. Tafuta sehemu nyingine.
Wewe unalinga, si ndio? Chumba chenyewe unalipa 10,000, akina simbodi, ndani una sofa, TV una. I hate you. Unalinga wewe mageto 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 yako. Mimi wanangu kibao, kina Mario, kina Chino Wanaman, kina Jaiva wananipa mageto huko Mbezi Beach. Wewe unalinga na geto lako. Sikia sasa. Just do it. Take care.